Kunoma. Woo! Haya. Yo, what's up, what's up, what's up, what's up? Na mnajua vizuri sana kama ni mimi nafanya intro, I am up to something very awesome. I am nyamaza. Ama I am up to no good. So, no, nimesema inakuanga hivyo.
You're up to no good. Hey, don't you dare.
Mimi nikifanya intro, it's either I have outdone myself ama I am up to no good. But yo, siwezi kufanyia mabaya, you're my girlfriend. And I love you so much.
And you love me.
Naweza kupenda wewe.
Mm.
Hiyo kofia yao.
Hivyo ndo na feelingi ukiwa na kofia na utakangi kutoa.
Haya.
So, what are we doing here?
Jiintroduce kwanza. Guys, this is my beautiful girlfriend.
Hey guys. Yeah.
Her name is Georgiana Sharon Atieno Odongo.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Nimependa jina zote sana.
Kupenda wewe. So, yesterday was a birthday. Na hiyo sitaki tuambie sahi.
I don't even want to talk about it.
Tutaiongelelea kama tumekaa juu unaweza ongea sahi
Nina mengi.
uko na hasira unislap.
Unaona unafanyanga niko.
Uko na hasira unislap. Guys, watu wa nini GBV mnaona? She's very violent. Mnisaidie. Blink twice if you need help.
Do you really need help?
I don't need help.
Oh, uko sawa.
Anyway, leo nimekuja and we have another surprise for you. Jana we surprised Georgiana twice kwa hoteli number 1. Usitupee nini review yako sahi, utatupea baadaye. Kwa hoteli number 1 na ya my friends number 2.
Mm.
Hii ya my friends kwanza ndio ilikuwa very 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 controversial. Atatuambia how she felt about it. Georgiana sahi anafaa kuwa Naivasha. Ona vile alikuwa excited hadi mshipa inatoka huko.
Sielewi.
So the thing is, leo pia kuna surprise. Kuna surprise.
Mm-hmm.
Are you ready for it?
Mm-hmm.
Are you ready for it?
I am.
Na si staff, I'm not saying ati staff wa Viva. By the way guys, we are back hapa. Viva. Georgiana alikuwa like, tunaenda wapi?
That's my question.
Tunaenda wapi?
Like, tumerudi Viva.
Tumerudi Viva. I made reservations na tumerudi Viva. So
So is it a staycation or what is it?
I don't know what it is. And nataka tu kuona. I think mimi kwa hii channel nimesema hii kitu mara mingi.
Mm-hmm.
Pia leo is one of those days that I want to see Georgiana's reaction after seeing whatever that we've planned.
Unajua ukifanya lips hivi nasikia ni kukiss tu.
Chum tu.
Mm.
Oh, watu walisema nisiaisema chum. Na usifanye hivyo vile unafanya. Watu wanasema unataka ya polepole kama umenyamaza.
Okay.
Hiyo ibambi, si ndio? So the thing is, we want to surprise our queen, but tunataka kwanza tuende huko kwa garden because they've just told me that it's not ready yet.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Watu wanasema unanishika na sikushika. Unaona vile umenishika?
But me, I'm touchy. But Wonder is extra touchy off camera.
Off camera.
Yeah.
So the thing is, tunaenda huko nyuma to set mahali chini tuambie vile birthday ilikuwa, everything.
Mm-hmm.
By the way, unfiltered.
Okay.
Kama kuna mahali mtu alikukosea, nikisema mtu I'm referring to me, you just say it, tutasameheana mbele, tutasameheana kwa hiyo episode.
Ni wewe, yes.
Alafu after hapo ndio I think by the time tutakuwa tumemalizana na hiyo sit down, tuone kama inaitwaje, tuone kama surprise yetu itakuwa ready. Deal?
I'm eagerly waiting. I just hope it's not another prank.
Yeah. Sawa. Acha nigeuze hii kamera because nataka kuenda tu nikikuonesha because I love your outfit today.
Junae.
Can I do that?
Yeah.
Okay. Guys, that's a queen. Na amekata kutoa hiyo kofia because ina block uso wake, amuoni uso wake leo vizuri. Unaona vile akiwa kwa juu, ona vile inakaa vizuri. But hebu rudi hivi chini. Ukirudi hivi chini, nini ina cover, like ina shadow ina cover sura yako so uonekani. So unasema leo kidogo unawanyima kweli?
It is what it is.
Acha nikufungulie gate. Shika hii kamera. Na mimi nafungua aje na sina.
So ndo wataka kupungua. I'm like, eh? Kwani uko na keys?
Another surprise.
I'm trusting you on this one, but niko 50-50, honestly.
Another surprise. Acha niingie pale.
I'm kind of 50-50.
Leta kamera. To continue showing. Asante.
Uh-huh. Hivi.
What's your expectation? Niambie kwanza. Now that nisha mention kuna surprise, hebu guess. Inaweza kuwa?
You bought me gifts.
Aha, hallelujah.
A lunch setup.
Aha, okay. Tuendelee.
That makes sense.
Aha.
What else? Hey, vitu tu.
Sawa.
I'm glad we're still on my birthday mood.
Yeah.
Ooh.
This whole month.
Hey, umeamua this in eh?
This whole month. Wewe unataka kukupenda eh. Atwende tukae chini kwanza.
Okay.
So ladies and gentlemen, niko birthday mood, so bado I'm saying nini?
But before we continue, let me tell you guys, I feel like my love has been overworking lately. Anashinda tu akicomplain. Sijai sikia Wonder amesema like uncountable times that he's tired. Ina umechoka. But it's all worth it. Apart from the prank, that is.
Imekuwa ni planning, scheming, planning, scheming, calls, hey, fanya hivi, hey, iko on time. But I'm not complaining. I'm not complaining. Like everything that I think you know this by now, I'm a workaholic. And if I don't like, nisipo release creativity yangu ama energy yangu on something, tena kidogo, kidogo na feeling off.
Yeah. Yeah, like all of it. Yeah.
So kama siandiki ama nini ama nini, niko tu nafanya kitu ingine different. So yesterday was the Queen's birthday and I took that opportunity kufanya ka prank. I don't know vile alichukua because jana tulikuwa na wageni, so najua hakutaka.
I didn't like it. Acha niongee, acha niongee. Hey.
But listen, one thing, I don't know kama you guys mliona time aliinama hivyo kwa ile rail yake ya hiyo rail ya hapo juu, aliniambia why did you lie? Nikajua hey, huyu anataka drama. Hebu ambie, nikakwambia nini?
Oh, sasa tuko in front of people. Oh. Ukaanza tu ma oh mingi.
Nilimwambia Georgiana, don't embarrass me in front of our guests.
Yeah.
First of all, enjoy your birthday treat and then tutasort kitu baadaye.
Yeah, we'll sort it later. Hii ndio baadaye sasa.
But alilia guys. I promised you guys tunataka kuona machozi ya furaha and we managed to pull, yani the greatest prank of hii YouTube channel ya GEE Official KE.
Kwanza on my birthday, that was so wrong. For real, that was wrong.
So nataka uambiane step by step, step by step.
Vile ulinipanga.
Njoo ukae hapa.
Now I wanna sit here.
For real? Okay.
Okay. So, I say exactly, sasa, I say exactly what you said. Vile uliniambia.
Sema everything.
Previous night, guys, I had to leave home around 7. Nikaenda Roysambu, okay? And I met a fan, actually. Mwenye aliniuzia those bikinis was a fan. So tuko hapo na my nanny Yvonne, tuna buy costume, tuna buy outfit. I'm like, hey, I'm finally going to Naivasha. Nini, nini. I was excited because Wonder had mentioned, hey, place nakupeleka wewe. Nimeonyeshwa hizo picha and I'm like, can you send me a photo? Ati no, that's a surprise, blah blah blah. Nikasema sawa. So the next day, guys, nimepack suitcase yangu, hata sijui kama nimepack literally everything. Mi niko hapo nangoja msanii. So when I'm in the house a few minutes ago, nikiangalia chini, I'm like, sinaona Wonder hapo chini, and why is he not calling me? So later on when he call time nini, imagine mi ndo namcall, namwambia si nimekuona hapo chini, ati yeye nimetry kukucall na ilikuwa one missed call. So ananiambia shuka, nikashuka. I get there, he's like, oh, I'm telling him, why were you taking much time? Ati unajua ni hawa si wenye nilibook nao, hawako wanashika simu. Frustration ikaanzia hapo. So me, I'm like telling him, ah no, itakuwa sawa, blah, blah, because I'm excited, it's my birthday, nimepiga makeup, nimevaa dress yangu amazing. Tukaanza mwendo. Tulikuwa tunaenda a certain place where we normally have lunch. So tukafika, we're chilling, ni nini. I'm even telling Wonder about all the outfits that I have.
Uzuri hizi vitu zote I have them, niko nazo kwa kamera. At times ulikuwa unaona nikirecord unadhani ni episode. At times I was recording secretly.
That was wrong.
I think by the time hii episode ita drop, hiyo itakuwa isha drop. So washaona. Endelea.
So this guy anasema, I keep telling him tumemaliza kukula. I tell him, yes, here we go. Ako tu like, hey, we can't leave. These people are supposed to send him the pin location. So I'm telling him, I si tuende watakusaidia tukiwa kwa njia. And I ask him, why did you pay for something and you don't know the exact like location? Unaona, so niko hapo namwambia twende twende twende. Ako like, can you be patient, blah blah blah. So I was like, hey, my guy doesn't want pressure and I don't want to give him pressure, so let me just be patient. Tuko hapo tumechill.
But uso yako ilikuwa ishaanza kuonyesha frustration.
Nilikuwa nashinda hii birthday yangu inataka kuanza saa 2 ama na tunafika Naivasha saa ngapi? So in the middle of that, mi nasikia watu wanaimba happy birthday. Nashinda kwani kuna birthday ya mtu mwingine? And then they walked towards me. Okay, that was kind of sweet. I loved it so much. So they sang, and yeah, we ate cake and it was nice. After the cake, bado kwa akili yangu niko like, si twende. Tushamaliza keki sasa, let's go. Wanda ananipigisha tu kona.
One thing that I loved about Georgiana yesterday, alikuwa mpatient. Because mi najua Georgiana when she gets an anakuanga no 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 no, twende hivi.
Eh, nakwanga impatient. Tuende.
So alikuwa zile hadi ana smile. What's happening, babe? Twende tu, twende tu. Like she was literally pleading with me.
Watatupata mbele. Pleading, exactly.
Mbia twende, twende.
Because this was your surprise when we planned. Siwezi anza vitisho kwa pesa yako surely.
We.
So we were there and then he starts giving me an excuse of we're supposed to go and get the ring light. Acha tuende tukarudi tena kwake. So mi nikaachwa huko chini, yeye akaingia. Guys, joto inaniua kwa gari.
Kai. Nilikuwa na make my calls.
I call him, nasikia kwa line busy.
Umefika wapi? Umefika wapi? Wase kila mtu, we sijafika. Ndakuja late. Sijui. Ay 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 ay.
Acha nikwambie kitu. If you had ever given me a reason to doubt you, I trust you me, hiyo siku ningesema you're either doing something shady. Like something shady. It's either there's another woman in the picture. Juu sasa, why am I calling you kwa line busy? Unakaa tu. Alafu you would see the frustration kwa uso ya Wanda. And then I laugh, I tell him, akaniambia, unacheka na nimepeana do, nimeshalipa do. Tukatoka tukaenda. Guys, sasa safari imeanza, I'm excited. Hey, tuende tena Naivasha.
We.
In the middle of the road trip, kijana ati kwanza ulisema, ati kai kwani simu yangu iko silent. Sivyo ndo ulisema? He takes the call. Aki Wanda, you're such an actor. Oh my God.
Do you know something? Kwa hiyo episode niliambia wase, niliwaambia guys, leo niliwaambia nishaifanya setbook na nikamwambia leo is your day to judge my acting skills. Guys, kitu tu na regret sikuweza nini shoot hiyo part yenye nilikuwa sasa na mfrustrate.
Ungeshoot naye ningejua ni prank.
Na juu ninge shoot angejua. So hii time yote hatukuwa tuna shoot, namwambia tu kai, pesa imeenda hivyo.
Nasikia anaongea na simu hadi anaambia huyu msee ilikuwa anaitwa Frank kama ulikuwa unamuita nani?
Maclip fake calls. Frank,
Ati Frank ni kama hatuelewani. Nasema give me all what the
give me options, solutions.
and that is how Wanda behaves. Like even ndio yako like natural. So I was like, this is so true.
I was trying kuleta character ni Georgiana anajua. Ndio ajue umse yako frustrated.
To think that that phone call was a lie.
Ni hey, ikafika time sasa nikaeka gari kando.
Enyewe naona tu ulinibeba ufala. Ati anachoniwachekesha.
Hapo ni mahali ulikuwa umeanza kunidoubt.
Because simu yake ilikuwa kwa masikio anaongea kidogo kidogo nasikia simu inalia kwa masikio.
Nikasema huyu. Georgiana akasema unanicheza wewe.
We unani
Nikamwambia ati nakucheza.
akaniangalia macho ya ukali. Ati nakucheza.
Frank, acha nipo gari kando.
Anacha niweke gari kando nikuweke loudspeaker. Aki walai ulinibeba ufala.
We.
So this guy actually akaeka gari kando, tukaingia kwa petrol station akapark. So anakoza anataka kuweka loudspeaker. Simu haiendi through, sijui nasema nini.
We.
Nikamwambia ai. So guys, I was in a mixture of is Wanda trying to prank me, but I'm like tena hapana. Nikamwambia nipe hiyo namba nipige because I was like maybe ananichezea.
Mi ni nani? Niko na nilikuwa na Georgiana would do that, so nilikuwa nimeweka namba pending, namba yenye ndampatia. Na namba ni ya nani? Namba yangu yenye nilikuwa natumia kitambo nikaacha kutumia. Sha chukua hiyo. Jina kakol.
Sijui nini, the service is not sijui nini. Wanda akatoka ameenda amesimama mbele ya gari. Sasa the frustration niko hapo guys, nasikia all mixed. I'm having mixed emotions. I'm having anger, disappointment. I'm feeling sorry for Wanda because he akaniambia unajua nilikuwa nishalipa hadi deposit. Nikamwambia deposit ati waliniambia nilipe three quarter, hiyo quarter ndalipa nikifika. And I asked him, so unafaa ulipe half, hiyo half ingine ulipe ukifika. Ati he paid 45,000.
Sasa hiyo machozi iko hapa. Ndio kai. Hadi na drive nashika. Ulikuwa unaona nashika hivi kichwa.
Unashika kichwa.
Sema woi.
Aki, you're such an actor.
I played this girl a good one.
Mi kwanza, if anyone would tell me that that phone call was a lie, ningesema ni uongo. I wish you would have recorded for these people. Ni tu ningejua ni uongo.
Ningerecord angejua ni uongo.
Ati so umesema Nipe option, Frank, ni kama hatuelewani, nasema umenipea problem, sawa?
Acha kuniambia problems eh.
Umenipea problem ni sawa.
I love that's the Hiyo ndo kitu mimi huishi kuambia Georgiana.
What is the solution?
Acha kuniambia
Jana umesema problem. Ehe. Nilisikia tu hivi kitu imenipita tu hivi nikasema wa vacation dead.
Haki ya Mungu.
Vacation dead. And again I don't hi.
Hi. How are you?
Kaje.
Uko poa sana.
Poa.
Eh, asanti.
Kabisa. Thank you.
Tunangoja nini kwanza? Drink.
Drink ndo ile guy.
Oh, sorry, acha nichukue. Oh, sorry, hatukuwa tumeona. Hiyo ingine tulisha order, wana fix.
Mm. Yeah.
Tuko sawa. Santi.
Thank you.
Haya.
So okay, if there's an actor ni David Wonder. The fact that unajua it's my
Ngoja niombee job. If there's any role huko nje ya Hollywood ama Netflix, you guys want to any something, hit me up because I played.
for real you can act.
I wish ningerecord. Unajua unaweza sema hivyo watu wadhani ni wachocho.
Na kuchot.
I wish ningerecord. Vein. Kuna time nilijiangalia kwa simu, vein ilikuwa imepita hivi.
And then he's making phone calls.
We.
And then we have a friend called, he has a friend called Clamsy. Clamsy apparently is an officer.
Kumbe Clamsy ni mjinga amechelewa. Oh sorry, watu walisema nisiite watu wajinga. Clamsy amechelewa. Na namwambia Clamsy, mimi na distract Georgiana, usinipigie, pigia Melody. Clamsy after every 5 minutes.
Hadi nakwambia, so pick call ya Clamsy.
Rrr. Namwambia wacha kuni, lakini Clamsy ni cheesy hapa. Namwambia wacha kunicall. Ana nicall tu. So ilibidi ni uzuri Clamsy is an officer.
Yeah.
So ilibidi nimuingize kwa hiyo plan because ainge make sense mbona Clamsy ananicall sana.
Ati Clamsy amesema nimtumie, your phone is ringing.
Namba.
Nimtumie namba anini like akola watu wa DCI.
Unaweza endelea tu ni niangalie.
Okay.
Kuna I think ni watu wa surprise wananicall. Endelea tu kuexplainia and tell them how good of an actor I am.
Oh. Nifungulie kwanza.
Because I want to get money from Hollywood and then I come and treat you. Yeah, baby girl.
Mimi siku hizi unanipenda.
Naweza kupenda wewe. Sijui mbona yufanya hivyo tu. Acha niende nione wasi. Nakuja tu saa hii.
Okay.
Endelea.
I'll try and do this with my sharp nails. So, unasikia ananiambia ati Clamsy, let me just forward my messages na namba zao wase adeal na sijui DCI. Do you know what Wanda tells me? So babe, what we do, let me go home and drop you, alafu niende ni solve vitu na DCI. I'm like, can you chill? You're going home to drop me and it's my birthday. Unaniambia unaenda kudeal na DCI. Twende na wewe. I am going with you wherever you are going. So alikuwa ananiangalia zile za like, sana jua saiji alikuwa anajua ni prank, ananiangalia zile like, msichana, what is wrong with her? Because why are you telling me nirudi home na suitcase, nimebeba hivi suitcase, nimerudi kwa nyumba na nilitoka home nikichocha kila mtu. Mind you, my mom was around that time. It's only that they traveled jana, yeye na Maya. So I was like, the shame, nipande hivi stairs na suitcase ati nimerudi, ati vacation nimefail, ati my man has been conned, my man has been conned. What the, natakangi nimalizie, but surely what was that? So nikamwambia pana, tuende. Shasha akasema sawa, tuende. And then he makes a phone call with Clamsy and he says, niko na G, but G ataingia, G atabaki tu kwa gari. Guys, let me tell you, I was buying all that. I was buying all that crap. Hizo vitu zote za wana, I was buying it. Tukafika. So tukiwa kwa barabara, he says, oh, unajua, Clamsy ako kwa this, there's this certain restaurant we took Maya some time back. Clamsy ako huko. And I'm like, wako huko na DCI, ati yeye walikuwa meeting. Yani Wanda alikuwa ananichocha. But guys, I was so frustrated hata sikuwa na, I wasn't joining the dots. Ati twende kwanza tufike kwako, nipande huko juu rooftop nipigwe na hewa kwanza because I can't talk with the DCI nikiwa hivi. So I was like, I know Wanda when he gets frustrated and I don't want to be on his neck juu Wanda naye akikasirika, He will say anything. Yani Wanda mwenye tunajua na Wanda mwenye ako upset is a totally different person. So I tell him, what's the need of going rooftop ati tumekaa, ati tunangojea sijui or whatever, you get fresh air.
Msimama kidogo. Wanani huyu? Ah, hiki kipacha nani?
1, 2, 3.
Watu wanasema, Kunoma. Woo! Haya. Ulikuwa umefika wapi ama nisha kuconfuse? Georgiana. Ehe, ulikuwa umefika wapi?
So, nilikuwa naambia place unasema unataka kwenda rooftop upigwe na upepo kwanza.
Hey.
I'm like, you're wasting time. Can you go first and deal with the DCI guy with Clumsy? Ndo ukuje.
Georgiana alikuwa amekasirika. Alafu she doesn't want me nijue amekasirika. Na hadi kuna time umewambia ile time nilikuuliza.
Ah, okay, nimesahau kwa gari uliniuliza ati do you ati
Do you feel like I've disappointed you on your birthday? Georgiana kwa zile
nilikuwa nasikia ni scream.
ati no, mimi hata I'm more concerned about your money.
Ni pesa yako. But deep down, I feel like if it was any other day, I would be more concerned about the money.
Hey.
But the fact that it was my birthday, I'm like, why is my birthday like this?
Do you feel like face yako ilikuwa inaonyesha anga but unanificha ati concerned about my money. No, it was not my money.
Hapo tena kwa whatever, kwa tukiingia hivi home, Wanda amepatana sijui na fan wa pikipiki karibu wagongane. Yani it was just so kwa akili yangu niko like enyewe Wanda is frustrated about the money because he's always keen on the road. So ukiona something like that has happened, his mind is really occupied. So we get there. Mi tunapanda juu. I tell him, mi niko pressed, acha niingie home. Let me go home and go to the loo first.
Nilimvuruta kama gunia.
Wanda is insisting kwa stairs ati tuende tu juu kwanza.
Literally.
Ati tuende juu alafu utarudi uende choo. Tukapanda juu. So tunapanda ananivuta and then all of a sudden ndo hiyo. Surprise! Everyone is surprised.
Mi kitu inanishangaza ni tukiwa hapo chini, I literally made a call. And call Melody. But sasa ni lazima ningeongea na tu kona kona ndio shikanishe. But nilikommunikia nikamwambia ndio hawa sisi hapa chini.
For real?
Alafu the other thing, tulikutana tukidrive hivi before tufike kwa gate ya Georgiana. Nini, Maureen and the brother, watu wa Color Creation, the ones who do our setup siku hizi, ya hizo deco, tuliwapita hivi.
The deco.
But sasa Georgiana alikuwa amekasirika, namba 2 alikuwa kwa simu, sijui alikuwa anaongea na nani. So tuliwapita tu hivi.
Kuna msee alikuwa anifanyie delivery.
Hey.
I didn't even see them. And imagine if I would have saw them.
Seen.
So
Seen. Imagine if I would have seen them.
imagine if I would have saw them.
Seen them. No.
Okay. Imagine if I would have seen them.
Seen them.
Okay. If I would have seen them. So unajua mi najua English kukuliko.
Najua. Najua.
I feel like you will brush off to you.
No. Unajua kuna kitu mimi hukuambia na ushikanishangi. Guys, always let your lady win. If you want to have peace, always let your lady win.
Wanda nowadays is like that.
Endelea.
Ati umesema hivi sawa. So tumefika huko juu ati surprise. Let me tell you the reason as to why I cried. I was having mixed emotions. I'm like, yani Wanda umefanya nika feel hiyo disappointment yote, nika feel sorry you've lost your money. Kumbe it has all been a lie. Yani I felt like a fool. And then I'm looking at these people laughing and I'm seeing some familiar faces. I'm like, yani these people came. Yani Wanda did this setup for me. Yani we are supposed to have this birthday here. Na vile tumezunguka. So tuko tu tuna waste mafuta, tunazunguka tu for nothing, you're buying time.
I was buying time. Nilikuwa na buy huku una notice kila time nilikuwa nakuacha kidogo na make call narudi. So nilikuwa zile za watu wamefika hapana. Setup imemalizwa hapana. Hapana. And I was really, guys, I was really trying to beat time. Hata kuna part Georgiana hajawaambia. I was really trying to beat time because Georgiana made it clear that Maya and the grandmom were traveling.
Yeah, niliwaambia.
So nilikuwa na try sana ku beat time nipate Maya.
Yeah, nilisikia ati Maya alishauliza hapo juu ati hey, alikuwa anasema it's her birthday.
So nani kwanza nani kama nani alikuwa ananichocha?
Nani?
Melody. Tuma tuko na Maya hapa manze. Maya loves everything. Anakuwa hapa anacheza cheza na balloon. Maya anapenda.
Oh, I'm sure she loved it.
Nilikuwa like tupate tu Maya, tupate tu. So ndio nilikuwa na try kukudistract na try kuninde watu wafike and set up imalizwe, but nilikuwa zile za Maya wanafaa kutoka, wanafaa
Yeah, I think they left around 5:30. Na tulikuwa tunafika hapo 6:30.
6:30 hapo.
Yeah, so we slightly missed them, but aya, tutoe tu prank kando. I loved the setup. Yani wewe sijui nikufanyie nini wewe.
I was telling Wanda ni lini leo. In as much as whatever, he wouldn't say it, ama he doesn't want it that way, ama it's not a must, but I kind of feel up some pressure. Niko like, so you've done this for me, leave alone hiyo tena tuko hapa, this is like a continuation of my birthday. Nishaanza kufeel hiyo pressure.
Hakuna pressure. Nilikuwa naambia Georgiana hakuna pressure. Hakuna, like it's not hii kitu tulisema kwa ile
Oh, hakuna pressure because I do it from my heart. Oh, even Wanda.
hii kitu tulisema kwa ile episode ya expectation. Unaelewa? And I'm glad so many people wali comment hiyo kitu. Ukitaka tu peace, ukitaka tu peace, lower your expectation.
They loved it actually.
Like do everything from your heart but lower expectation. Like me na feel like in a relationship don't do something uki expect that huyo the other party ata reciprocate. Unaelewa? Like just
Wanda aliniambia I'm like that, but mostly to family.
do it from your heart, achilia. If they wataguzwa wafanye the same, well and good. If they
But if they're just straight people, if their mind functions right, mtu feel like ka pressure ya, yani this person went all out for me hivi, I should do this.
nakuget. More so if you're in a position ya kufanyia mtu mwenye unapenda above and beyond, fanya tu.
Yeah. Kwenda kufanyia.
Are we speaking about the same thing?
Unajua sasa so you told me like to carry an exchange of clothes.
Yeah.
So unajua nimebeba bado ile nini.
And I literally told Georgiana to wear pink. Na Georgiana ananisikianga, ndo kitu nilikuwa naambia that is one of the reasons as to why I really chased. Na tujafanya bado episode ya how to decide we are going to date.
Aki, we should. People have really been waiting for that.
We should very soon, by the way, nafaa ikuwe soon. So ni mimi niliambia Georgiana avae pink and it's for a reason. And hiyo vile nimeona hiyo nimekoliwa and they've told me that it's all set. So everything is ready. Tunamaliza tu kuambiana vile birthday ilikuwa alafu tuende.
For real.
So let me ask this. If anything was to be done differently yesterday, ungechagua ikuwe nini? Anything. Na tunaambiana ukweli.
Atunge ukweli, truth be told, babe, I feel like we didn't have to zunguka around.
Tungefanya?
Sijui ungekuwa tu creative ama uniambie,
No, that was sasa hiyo ndio ilikuwa creativity yangu mali ilikuwa imenifikisha.
ungeniambia kaa home tutaenda huko jioni. I feel like hiyo kunizungusha on my birthday for real ilifika pahali nimechoka, ilifika pahali I'm like, acha hii birthday ikae. It's not that serious.
It's too much.
Kwani Alafu mind you guys, the previous day nilienda studio kwa Lawrence. Sijui nilikuwa nafika home saa 6.
Saa 5 usiku.
Wanda alikuwa alicall saa 6 nikiwa kwa bike. Ati happy birthday.
Guy, nilicall Georgiana saa 6 usiku.
But that time you did good.
I made sure nisilale ndio na I was ujawambia I was the last person.
You were the first person. You were the last person to do what?
Yeah, to wish you on that day. Like niliwish Georgiana 16th saa 6 asubuhi na 16th, I mean 17th saa hiyo 16th 12:59 11:59.
Oh, 16th. 11:50. Yeah, you were ulikuwa umepanga ka strategy.
Yeah. Nilimwish mara mbili.
Oh my love. Sijui nikupe. Unataka? Tell me what you want.
Nipende. Unaona vile mimi kupenda? Sasa kupenda wewe.
So, vile nimesema, if there was anything which would have been done differently, I feel like nilichoka on my birthday.
I tell you something. I tell you something. If I would have told you ukae home. No, guy, I thought nilifikiria hizi vitu sana ndio ni come up na hiyo plan.
Hey, kina Yvonne wangeshauza.
Wachana na Yvonne, Maya.
Oh yeah, Maya would have told me.
Maya ndiye angeuza hii story yote.
Mom, okay.
Tukiwa kwa stairs na Melody tukipanda kaa nani alisema alituona Yvonne, tukipanda kaa tunatetemeka. My only fear ilikuwa Maya anione.
Aki, if Maya had seen you.
Kuna siku Maya aliniona sijui how many kilometers away.
Na alikuwa kwa balcony huko juu.
Mali na alikuwa kwa balcony na ni mali sikuwa na expect Maya anaweza niona. David! Wacha hiyo. Tukitoka home tukitaka kwenda Naivasha like Maya ni intelligent.
Guy, ako hivi kwa balcony.
So mimi if there's one thing that I hate na nimeshinda nikiambia Georgiana, Maya is a very good friend of mine. Na mi sipendangi hiyo story ya ati tunaenda because Maya ana okay aliangi but so unajua ile Sura za watu zile sad, zile za mi nataka kuenda na nyinyi, so I don't so I don't ati I love you.
Ati tunaenda. Maya is always saying, so why am I not going? Me because I love you guys.
I think tushai end nini, tushai end episode hivyo, si ndio? Tukisema in Maya's voice. So Maya always like saying that ati why are you going? I don't want you guys to go because I love you guys. So hiyo kitu ni break. So mimi tukienda Naivasha, quote in quote, niliambia Georgiana, kindly don't let Maya see me.
Anda alikuwa kwa gari.
Maya ako kwa balcony, Maya ako kwa balcony.
Akaniambia, mami, you're going.
Ashaanza, mom you're going.
Sawa.
Oh no, alianza kwanza, I want to go with you, I want to go with you. Kidogo kidogo, who are you going with?
Nikamwambia ni mtu wa Uber.
Hey, huyu akasema ni mtu wa Uber.
Do you know what?
Hebu sema tu kitu alisema.
So Wonder place amekaa ukiwa huko juu unaweza ona kwa dashboard ya gari.
Like kioo unaweza ona.
Unaweza ona kioo ndani. So Maya unaona.
So huwezi ona uso but the rest of the body unaona.
Do you know what Maya said? Na hiyo ni trouser ya nani hiyo naona?
Hey.
Ama sema nini?
Hiyo alianza hivyo. Na hiyo trouser ya nani naona? Huyo ni David.
Huyo ni David, mnanidanganya.
So the mom actually had to tell me, shuka tu msalimie ataona vibaya.
Shuka tu. Maya is too smart. Too smart.
So singeacha ukae home for real. Singeacha ukae home.
But nilichoka on my back.
Na ndio maana when I got there nikapandisha Melody. I had to call Yvonne because nilikuwa najua hata ukuwe mbali Yvonne anaweza kucall akwambie, na leo kuna vitu zinapandishwa huku. So I had to call Yvonne nikamwambia, if you see anything ama kitu yoyote don't tell Georgiana.
Oh. Yeah. Juu nakumbuka hata tukishuka chini Yvonne akinipelekea suitcase.
Na alicheka akaniambia huyo the same Georgiana mwenye anapaka naenda Naivasha.
Gani?
Nikamwambia hakuna na alicheka by the way. Nikamwambia hakuna Naivasha, alicheka akapanda tu juu.
Juu hata jana yake wakiwa na mama hapo, I was literally trying on the outfits. Na mama yangu ananiambia, hey, inakaa vizuri, we, your birthday. Nikamwambia, hey, atanikujia, amesema atanikujia around saa 7, so nafaa nikuwe ready. I was super excited. Sasa juu siwezi pima bikini nikikuja kwa sitting, juu pia kuna watu wengine, nilikuwa tu hapo najiangalia kwa kioo nasema, wewe, you guy, my guy.
Lakini bikini nayo itabidi tuipangie. Umeisema sana.
Nikamwambia, babe, vile zinakaa, hata wewe mwenyewe hujaziona, si ndio?
Sijaona. Mimi uliniuliza tu mpaka nikashindwa kwani hizi bikini ni ngapi? Aliniuliza which color do you like?
Nikasema red, nikamwambia hiyo red kuna.
Hiyo iko. So like hiyo tu ndio the only thing una feeling change.
That is, yeah.
Ukae home.
Yeah.
At least ingekusavia energy.
You can save your energy.
But then haingekuwa exciting.
That's But again, I loved the surprise at whatever where we had lunch. But sasa hiyo kuzunguka ulifanya on my birthday vitu zimerun kwa akili yangu, like ulinipea this sawa.
Hivyo ndio inafaa ikuwe. Mi kitu nilikuwa nimesema ni that nataka kukupea stress and then by the end of the day I just want to see tears of joy. And guess what? That is exactly how everything played out. Nani kama Wanda? Nani Wanda ni fire si fire. Wanda ni moto si moto. Goliatho wewe umetutesa sana, umetutesa siku mingi. Kwa nini wewe ni mrembo hivi? Kwa nini wewe Goliatho?
Walai, my energy ilifika no, hiyo time nilikuwa nasema ati tupande ni ingie kwa loo. Guys, what I wanted to do, I wanted to get inside my bedroom and just lock myself up and cry.
Georgiana told me that.
Makeup yote ito juu nilikuwa nishachoka, niko like, why is this happening on my birthday?
Ulikuwa hadi sura yako ilikuwa ishahag hivi sasa. Ati imehag saga.
Nilikuwa umenibo.
But yo, I loved it. Guys, commentini hapo chini. Kati ya prank ya Georgiana ya huyo mtu wa Mercedes na prank yangu ya birthday, gani ilikuwa moto si moto?
Gani noma? Gani noma?
Gani ilikuwa fire si fire? Shida ni, shida ni.
Yani you prank me on my birthday.
The only the, yes, I did. The only problem ni Georgiana got ile reaction yote kwa kamera. Mimi sikuweza get. I wish ninge get, guys. The only thing yenye niliget ni akilia huko mwisho. I wish ninge get hii kubishana yote yenye tulibishana ya pesa imeenda and stuff na kuonesha sura. I wish ninge record. But just comment hapo chini. Kati ya huyo mtu wa Mercedes, prank ya Mercedes na prank yangu ya moto si moto, wewe unaweza sema gani unoma?
Haya, unajua Team GC nayo.
Of course, Team Wanda, I represented you.
Alafu what has been saying,
Kwanza nakumbuka watu wakisema hapo, wewe Wanda, you have to come up with something, unatuangusha.
Unajua back in my mind I was like,
Nikawaambia nyinyi mjui ni nini nimepanga birthday. No.
Nilikanyanga shingo.
The same same Wonder mwenye anawahype hapa, tumekuja hivi akishinda, he has repeated this over and over.
No, no.
I hope pranks zimeisha haki.
I tell you, for real, I tell you guys something.
Aki no more pranks. Oh.
Naona ni kama inaenda the wrong direction because everyone
Shida yako. That is your problem.
anaona ni kama ako na point to prove, alafu huyu msichana, acha niambie.
Hiyo ni shida yako. I will nakwambia guys, the next prank that you'll see hapa, just call your neighbors, call your friends.
Haya, haya. If you want us to go that direction, Georgiana, mi nasema tu because mimi, my number one priority ni hii relationship.
So kwani prank ina pia mimi na yes.
Content ni number 2. Usiweke prank mbele sana tuumizane.
Tutaumizana tu na nitakwambia pole.
Haya.
Nakuletea kamera nikwambia it's a prank.
Haya, mmesikia? Ni yeye anataka.
But guys, expect something from me.
Haya, any other thing yenye unaona ilienda nini?
No, oh my God, I loved everything about it. I love the fact that my friends were there, your friends. Unajua siku hizi friends wa Wanda wamekuwa friends zangu.
Na akonanga kitu poa kama hiyo. Hata mimi friends wa G akonanga kitu, akonanga like literally I was calling some of friends wa G and were like, hey, tuta show up.
Eh, ati you can talk to them.
Ili feel tu poa. Unaona, like si G ana call, ni mimi na call, like on a personal level. Unaelewa?
So if you felt left out, you wouldn't haukuweza kuattend
Because si G alicall direct, ni mimi. So I only reached out kwa wale ningeweza.
tu wenye tu yangeweza, yeah.
Yeah, but mimi for real, thank you so much for each and every other person mwenye alinisaidia kuplan. We planned it with Zora, by the way. Thank you so much, Zora. Zora alijua from day one. Kaplan na Melody nilimwambia hiyo siku asubuhi.
Nako tu hapo nikisema Naivasha. For real. I heard you saying Melody alisema nitajam.
Alisema kwa gari. Actually hata ilirecord.
Eh.
Record akisema wewe jua tu huyo msichana atakacha. Haya, huyu msichana wa the place tulienda kukula alikuwa anaitwa Jemima. Thank you so much, Jemima. Nani mwingine tulipla? Kila mtu tu mwenye aliattend. You guys were amazing.
Hey, and a big shout out to Cake City.
Cake City, by the way. The cakes were amazing.
I loved the cake.
And guess what? Cake City wameleta keki hapa tena. Hata singesema hiyo ilikuwa part of the surprise, but nishasema. Thank you so much, Cake City. And Cake City wamepromise keki ya Valentine's.
Ooh, yeah, I heard them saying we're waiting.
So Cake City, sisi na nyinyi hamwe. Hamwe.
But their cake is kind. Haina too much sugar vile unaweza semanga I don't like cake.
Sijawahi ona birthday watu wakula keki wakirudia round 1, round 2, round 3.
Guy, nilikuwa napeana hivi. Na ni machali, you know ladies are the ones who love cake.
But mi nilipenda the fact that kila mtu pale alikuwa free.
Everyone, hakuna mtu alikuwa na feel ati hapana acha nisikule juu sijui.
Ati for real, hata ama mtu anafeel ati yule sijui ni celeb ama ule ni G, hakuna.
Eh, hakuna, hakuna.
Tulikuwa tu tuna mingle, tulikuwa like one minute you'd see somebody front seat.
Mimi nakuwa romantic. You've never had a romantic girlfriend?
Unajua unasema hivyo ndio watu wako wani attack. So I was saying one minute ungeona mtu front seat, the next one huko nyuma, next one hapa katikati.
Ako nyuma.
So ilikuwa free hivyo, ni ilikuwa inanibamba tu.
Ilikuwa give to friends, these are close people.
Ilinibamba.
And they even gave me gifts. Big shout out to Martin.
Ooh, ooh.
He got me a handbag. I'm like, wow.
Manze, that was so thoughtful.
That was so thoughtful for a guy to go extra and get you a handbag. Oh my God.
Very true.
Nani, Mwaura for the champagne.
I'm No.
Huh?
Wachira.
Oh, Wachira kai. Kwani Wachira na Mwaura nikawa na oh.
Fikirianga tu GW, General Wachira.
Oh, GW, General Wachira. Mbona nimemuita Mwaura?
GW is such a nice guy. Well, GW, tukikuja hivi Georgiana was actually talking about you.
Guy, he is. Wa.
Sitaki kusema alisema nini, but it was something good. Alikuwa like, yani huyo msee, sijui tunaweza mpe.
Yani kuna watu tu who are naturally good people.
Because aliona
They have good hearts.
for real. Like good vibes. Alafu the fact that pia ametulia tu. Unajua Georgiana has a thing for, we msijaribu kunichukulia msichana.
He is super humble. Sasa GW
Georgiana has a thing for humble people. Watu tu wametulia, watu wana kierere.
humble, aki mimi. And I'm the opposite.
So anakuanga tu ametulia, like ukimwambia fanya hivi ndiye anafanya.
Atafanya.
Na ni msee tu anajiweza. Ni msee tu ako sawa.
Kabisa. Si tutasema ati anafanya ati ndio tumpe do.
Ama ndio atu please or anything. Kuna watu wako na Na sio peke yake.
Someone who has his own things.
Kila mtu mwenye alicome through for Georgiana's nini, anyone mwenye alituma do, anyone mwenye alifanya nini, you guys are amazing.
Okay.
Thank you so much for supporting us.
I can't name all of you, but the gifts were many and I
Mi kuna watu wengine walikuwa wananiambia, don't mention my name.
Guys, we appreciate Sana.
So You guys are amazing. You guys are amazing.
Sana. A big shout out to this lady from Maju. Ay, yani this girl, imagine she went ahead and ordered like 2 handbags for me and even sent me M-Pesa. She's like, I'm a very big fan. Continue holding your man, blah, blah, blah. I was like,
You must hear a point. Thank you so much for telling her that.
but I'm always holding.
I am a gem.
Hey!
Mimi yani bro.
Nimekumbuka. Nimekumbuka. Unataka kunichuma? Umenishika.
Naweza kupenda wewe.
Nispank kidogo. So, nimekumbuka niliona post ingine watu, but let me tell you, it has reached a point I see comments on TikTok and I'm like, I'm no longer getting angry. People have been saying, oh, aki hapa hakuna vibe, oh, hawa waendani, hakuna chemistry.
Hakuna chemistry.
Yani, wow.
Hapana, kuna vibe. I can't remember the last time nilivibe na msee kama G.
Hakuna, hakuna. And we don't have to come here and tell you, aki, no, kuna vibe, aki.
Like
We're basically us. This is how we are.
I was even telling them kwa ile nini. Naona ndo nikucall nianze kukurecord. Nilikuwa naambia guys, simesikia. Hivyo ndo tunakuanga off camera na on camera. Yani tunakuanga tu hivyo, like haikuangi ati kamera imenini msee ana switch nini nini.
Definitely. That's how we are. And I heard someone saying, these people are that hiyo tutaongelea kuhusu when we started dating, when we actually decided to start dating. But acha tu niguzie hiyo fact ya some people, a few people think that, oh, people who shoot us ama people who are close to us ndo walifanya tuka decide tunataka kudate. Guys, we are grown ups. Okay, stop having ideas.
Kalipangwa, waambie kalipangwa.
Stop having ideas. Stop having ideas. I don't know if you think you're smart. Don't try us.
Don't.
Don't. Ayo ukifikiria ati wewe sasa ndio umekaa chini sasa ukaanalyze.
DCI, DCI.
Hawa ile time yenye walikuwa wanaambiwa na sijui nani wa date ndio ikawa hit. Bro, hakuko hivyo. We are smart people. Plus we are grown ups.
Yeah.
Yeah.
So, are you ready for my next birthday treat?
Ooh, I'm eager. Lakini umejituma. Wa?
Are you ready for my next birthday treat?
I'm ready, baby. Come have me. I'm all yours tonight, okay?
Mwah. Unasema tunaenda hata hujui kama tunalala huko.
So uliniambia nibebe nguo. So tunaweza kuwa tulali. Usijaribu hizo fala.
Ah.
Yes, siku hizi unanispank spank.
Hebu wewe tumalize, maliza hii episode because I think itakuwa refu sana. Just finish off this episode.
Oh, I thought we are going or what is
Nope, finish off this episode. Guys, kujeni the next episode muone ni nini nimepangia the queen. Maliza hii episode.
I'm eager. So guys, come with us on the next, on the other side.
We, alafu ngoja kabla ni nini. Hebu wacheni kusubscribe.
Umenigonga.
Sorry, sorry, sorry. Wacheni kusubscribe. Mnatupia pressure na hatuko ready. Ngojeni next year.
Ati the rate at which mna subscribe.
Hey! We, ngojeni. Sikuwa ready.
Tulisema
Hii 50K nilikuwa nataka ifike January. Juu sasa ikifika 50K na hii vacation yetu tumeenda, mnataka tutoe wapi pesa ya vacation? Endeni pole pole. Bado hatujapata sponsors.
they're like we don't care. Cha cha.
Hebu pelekeni pole pole guys.
Guys, tutulie.
Ona wewe mwenye una watch, usisubscribe, kuja January. Hey, inaenda mbio.
Subscribe January, subscribe.
Alafu unajua the other thing ni nini? Hii channel ya itapita channel yangu ya mziki.
Nice.
We, fanyeni hivi.
People love content.
Fanyeni hivi, ngoja. Fanyeni hivi. Guys, don't subscribe hapa, ngoja. Kuja usubscribe January. Enda kwa channel yangu ya mziki. Go subscribe there.
David Wonder TV.
Juu si poa ati mimi nilianzisha channel 5 years ago, sasa iko ndio inaelekea 70, alafu hii muipite.
Mnatupeleka mbio.
No.
Imagine hii tutakupita.
It's not fair. So fanya hivi, pause hii video. Enda kwa channel yangu ya YouTube inaitwa David Wonder TV. Kindly subscribe. Rudi hapa, sema done. Alafu ndio tuende kwa next episode. Juu hapana.
Guys, Wonder hataki msubscribe ndo msifike 50 ndo asipate pressure.
Nisipate pressure jamani.
Subscribe. We subscribe.
George, we're supposed to work as a team, babe.
Sawa, sawa.
We're supposed to work as a team.
Don't subscribe, my loves.
Don't subscribe guys. Fikeni 50 January. Juu hii rate unaenda nao utafika 50 alafu tena tunaanzaje tena vacation? Kwanza sasa ni we, unaona sijui kama unaona macho yangu, I'm serious. We subscribe kujeni January. Kauja subscribe kindly don't. Alafu kama umesubscribe hapa, enda David Wonder TV YouTube yangu, subscribe.
Acha nikwambie watu wanakuanga funny. Kenya unawaambia wasifanyi.
Aki guys, don't subscribe.
Sema hivyo please.
I don't subscribe, guys.
Please don't subscribe. Tulieni. Ona. Nielewe. Tutapush hii channel January. From January tunaanza sasa marathon.
Okay.
But as for now guys, acheni kusubscribe. Wacha.
Natupeleka mbio.
Wachia hapo. Ona, wewe mwenye unafinya. Na unajua hata hiyo ndio sasa shida. Kwanza mimi, kwanza heri wewe wanakusikiaga.
Yenye unawaambia
Bibi kitu nasema wanaendanga opposite. We, don't subscribe. Enda YouTube yangu ya leo kwanza ndawekea link hapa chini. Si mimi ndio leo I think I'll ask the team, Georgiana and the rest, wawache ni edit video. Hapa chini ndaweka link yangu ya YouTube.
Kwa description.
Kwa description. Kindly click hapo subscribe. Hey, siwezi fungua YouTube 5 years ago. Hii YouTube ianze 6 months ago, munipite.
But ushaiona YouTube channels za content, za such content, zi shoot vibaya sana.
It's not fair. I know, but the thing is nataka iende pamoja. Kindly, msifanye hivyo.
Wako wa David Wonder TV, tell them to come here.
Msinifanyie hivyo.
But they are here.
They are here definitely.
Siku hizi we don't even have ati fans ati hawa ni wa G, hawa ni wa Wonder.
They are here. Hakuna collectively even and I love it.
I've seen them.
So guys, Georgiana and nini? Twende. Me, see you kwa hiyo the next episode I show you what we have.
I'm eager. Am I going to cry?
I don't know. Mimi kitu nilikuwa nataka ulie ni jana, si prank.
Na kama ni prank Wonder, kama ni prank for real.
Prank iliisha. Ndio maana nilikuwa tukikuja hivi nilikwambia story ya prank iisha. So guys, twendeni juu. We want to see our queen's reaction. Are you ready? Hata bag tutoi kwa gari, achana na bag. We first want to see her reaction. Bag tutachukua baadaye. Are you ready?
Anza kudansia.
Dance.
Susimame.
Tudansie huko juu. Twende, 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 twende.
Come the other side, guys.
See you in the next one. Subscribe kwa YouTube yangu pia, David Wonder TV, description hapo chini. Love you guys. Hata hizi drink achana nazo hapo. I don't really think kuna mtu anaweza zispike. Si ndio? This is a very guys, Viva Gardens is a very safe place.